Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunaenda kuongelea kitu kimoja muhimu sana, kwamba tunatakiwa kuwa waangalifu sana. Sio kila jibu linatoka kwa Mungu, si ndio Rebecca?
Mm.
Yeah.
Kweli. Mm.
Unajua, mimi nimeshawaona watu wengi ambao hata mimi nilikuwa mmojawapo. Nafikiri tukishaomba, yani tunaomba kwa imani, alafu tunajua tu kwamba jibu lolote litakalotokea ni Mungu amejibu. Lakini nimeona watu wengi sana wanalalamika kwamba nilimwomba Mungu lakini na ikatokea hivi, alafu sasa hivi imekuwa tatizo. Kwa mwanzo hata mimi nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini kama umeomba kwa nini itokee unapata kitu ambacho Mungu anakupa kitu ambacho sio. Sorry. Kwa wote tunavyojua Mungu hawezi kumpa mtu kitu ambacho ni kiovu, kwa sababu yeye anasema yeye sio muovu na hawezi kumpa mtu kitu ambacho hakifai, kama pale anaposema mimi sio kama mwanadamu, mimi sio dhalimu, labda mtoto akaomba samaki nikampa nyoka.
Mm.
Lakini nimeshaona watu wengi Rebecca, mtu anaomba jibu linatokea, alafu baadaye mtu ana nini, anakuja analalamika, anaanza kulia, labda jamani, mi nilimwomba Mungu, sasa hivi imekuwa hivi. Lakini nimejua kwenye vitu vingi kama kazi, watu wanaomba hela. Unajua, unaweza ukaomba vitu hivi ambavyo tunaongelea especially vitu vya duniani, na ukitaka kujua kwamba shetani anakuwa anashindwa kuingilia vitu vya maana ni vitu vya rohoni. Ukiomba vitu vya rohoni, kwa sababu hawezi kugive, hana cha kugive kitu cha rohoni, atataka tu kukutrick, lakini hana cha kukugive.
Mm.
Lakini hivi vitu ambavyo tunaonaga ni baraka za kawaida za mwilini, kama kazi, kama pesa, watoto, mke, nini nini nini, yeah?
Yeah, za mwilini. Mm. Mm.
Watu wanaombaga na wanaamini kabisa kwamba wanamwomba Mungu, lakini matokeo yanakuwa vice versa.
Mm.
Mi nikawa najiuliza ni kwa nini?
Mm. Mm. Alafu hapo uliposema Joy, hapo ulipozungumzia, uliposema kwamba Mungu hatoi nani, kuna mstari mmoja huwa ni watu wengi wanaupenda huko Mithali 10:22 unasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Nimekuja kupata jibu kwamba Haichangamani na maji.
Haita huzuni. Kiswahili imekaa anyway, lakini kiufupi ni kwamba Mungu akikupa kitu akinaga majuto.
Yeah.
In English, yani ukitranslate moja kwa moja huwa inasemaga haina majuto, si ndio?
Yeah. Hata kuna Biblia nyingine zinasema haichangamani na mateso. Yeah.
Mm, yeah.
Hizi za siku hizi ndio wamesema haina nini majuto,
Huzuni,
huzuni.
imesema huzuni.
Okay, the same thing.
Mm,
Okay. Kwa sababu Rebecca, nimekuja kujua kwamba unajua unapoomba shetani naye ni muongo na shetani anasikia, kwa sababu kwa sasa hivi bado shetani
mm. Shetani si roho, yani ni hivi, kwa sababu unapoingia kwenye maombi unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo pale penye ulimwengu wa roho, shetani ni roho. Kwa hiyo na yeye anajirani, tumesoma hata kwenye Ayubu tulivyoambiwa ameenda kujishirikisha huko kwa Ayubu, maana anaenda kujishirikisha huko, hata mambo hayamuhusu, lakini anajishirikisha shirikisha. Kwa hiyo na yeye anakuwepo huko na anasikiliza, ah, okay, ndio unaomba nini? Unaomba mke, ngoja nikuletee mke, ngoja nikuletee.
Ngoja nikuletee kinapita kipusa.
Kwa hiyo unakuta anakuletea mke. Sasa na wewe usipokuwa mwangalifu ukasema okay, Mungu nakushukuru. Ndio maana mimi nasema vizuri sana kushukuru, umenielewa? Mungu nakushukuru umenipa huyu, sio kabla hujaoa, lakini tuseme kwa mfano hapo ndio mchumba tu, tunazungumzia mke kwa mfano. Aya, ndo kajiri, umeletewa mtu, moyo wako wote umekudondokea. Go back again and say God, is this the one? Umeona? Kwa sababu kwa kawaida, afu kuna mtu aliwahi kunifundisha, nilipenda sana. Alisema ukiona, ukitaka kujua umefanya maombi alafu limekuja jibu, angalia hivi, hilo jibu lilikuja kwa spidi sana, alafu je, ni kitu ambacho kinakufanya kama vile I have to do now, I have to do now, yani ina urgency. Unajua vitu vya Mungu havina urgency, eh? Labda iwe ni kitu cha kifo, lakini vitu hivi vya kawaida vya maisha Mungu ana urgency. Yeye dunia ni yake, vitu vyote vyake na vyote vilivyomo ndani yake, ana haraka ya nini? Lakini ukijisikia kwamba unakuwa pushed to do something, fikiria mara mbili, nenda back to God.
Yeah. Ngoja sasa ngoja nimweleweshe mtu
Mm,
nimweleweshe mtu hiyo situation ambapo huwa inatokea kama hapo ulivyosema.
mm,
Yaani kwa sasa hivi shetani yupo, shetani as we speak, shetani bado ana access kwa nao, kwenda mbinguni, kwa sababu yeye Biblia inamuita ni mshtaki wetu. Kwa hiyo chochote ambacho shetani anakiona, ana right ya kwenda kwa Mungu kumwambia hey, nani Mungu, umemwona fulani, umeona ndio Joy alisema mtoto wako huyu, mbona wamefanya hiki? Kwa hiyo mimi nataka na mimi nikadili naye, au na mimi niruhusu nikafanya, kwa sababu kwa kusema ukweli hakuna kitu ambacho shetani anaweza tu akakifanya bila kuruhusiwa na Mungu. Ndio maana unakuta hata hawa wengi ambao unakuta wanasema walikuwa wanafanya kazi ya shetani, sijui walikuwa wanafanya mambo ya kuzimu, wanafanya uchawi, wanafanya vitu gani.
Kabisa.
Kuna vitu ambavyo ukiwa na Mungu kikweli, they can't harm you. Lakini sasa inakuwa hivi, mimi ni mwanadamu, labda kuna kitu nimekikosea. Baada ya kukikosea sasa hivi labda ni mtu amenifanyia kitu, nimekasirika, nimeongea vibaya, nimetukana. Hapo hapo anaipata ile, hey, huyu ambaye ndio precious child, leo kachemka. Kwa hiyo anachukua, anakwenda. Ehe, na obviously kwa wengine ambao wana go deeper wanasema kwamba panakuwa na malaika wako ambaye naye anaandika, yani kila kitu tunachofanya kinakuwa recorded.
Kimbele mbele.
Kwa hiyo anapeleka, anasema haya, umemuona Joy sasa hivi? Umeona hiki alichofanya?
Ndio hapo eti alikuwa anataka kazi.
Okay. Alafu huyu Joy, yeye mi nataka nidili naye, lakini kwa sababu alikuwa anakuomba kazi, mimi niache nifanye naye. Mungu anamwangalia kwa sababu yuko right kwenye ile nani time kwamba na kweli na nini, ni up to God sasa, ambapo atanijua mimi moyo wangu kama nimeshatubu au sijatubu. Lakini yule sasa kwa vile ameshaomba ruhusa au ameomba kibali, anageuza, anaona kwamba shida sasa ni kumtrap huyu ili asionekane kuwa special child kwa babake. Kwa hiyo anakuja anakuletea kazi, mara unashangaa kazi ya ghafla ghafla imeshakuja, hujafanya hivi, umepita interview. Kumbe wote ni mtego, kwamba pale kazini labda yule bosi aliyekuinterview anavyokuona wewe unafurahia umepata kazi, kumbe umeenda kujiingiza kwenye shida ambayo kuna mtu labda ataweza kukufanyizia kitu kibaya au watakutega wakufanyie fraud. Lakini wewe ambacho umekiona, umeona ni kazi, hujajua kama ni kazi ambayo Mungu amekuruhusu ndio ukaifanya. Na hapo umeshasahau kama kuna makosa ambayo ulikuwa umefanya, yule mshtaki wako amesha nini, ameshaenda kushtaki na ameruhusiwa.
Ameshaenda kushtaki.
Sasa mara nyingi watu wanaweza wakasema labda je, una maana gani? Nataka ni prove kwa kusoma shetani ambapo anafanya, alifanya then na na believe anafanya hata mpaka sasa hivi. Tukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa nitaanzia 21. Lakini ukitaka kusoma ukaijua historia vizuri ya labda ngoja nianzie mstari wa 20 ili watu waelewe nasema nini. Palikuwa na mfalme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Bwana akasema, Bwana na maana ni Mungu au ni Yesu. Akasema ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumwangusha huyu king kutokana na kiburi chake na maisha yake alikuwa anaishi.
Na yeye alifanya makosa kama ulivyosema, alikuwa amefanya makosa.
Yeah. Ndio hapo alikuwa ameshafanya makosa. Kwa hiyo na mara nyingine sasa unaweza kukuta ni sisi wenyewe tumefanya makosa, alafu na Mungu mwenyewe anataka kupunish, lakini anamwachia huyu huyu atumie njia gani ili ehe. Akasema eti akwee huyo mfalme Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke. Basi huyu akasema hivi na huyu vile. Kwa hiyo ina maana kulikuwa kuna wengi waliotoa maoni. Sasa mstari wa 21 ndio unasema akatoka pepo, si ndio? Shetani akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Niliposoma huu mstari mara ya kwanza nikashangaa sana, nikasema kwa nini Mungu bado ana communicate na huyu kiumbe? Ndio kuja kusoma Ufunuo, kipindi tunajifunza Ufunuo, nikagundua kwamba ndio maana tuliambiwa ole wa ulimwengu, kwa sababu mshtaki wenu ametupwa huko chini.
Ametupa.
Umeona? Kwa hiyo yeye anaenda kutushtaki. Kwa hiyo akali limeenda kumshtaki sasa huyo nani, kusema lenyewe litafanya nini? Akasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kichwani mwa manabii. Umeona? Pepo wa uongo kinywani, nimesema kichwani, kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivi. Ikiwa na maana kama hapa shetani amemwambia Mungu ataenda waingie manabii.
Manabii mpaka leo hii si ndio watu ambao wanaaminika, na ndio maana unakuta kuna watu wengine wanawaamini manabii bila kujua kwamba nabii ni mtu naye anaweza akatumiwa na nani?
Na shetani.
Na shetani. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunafikiri ni jibu, kila kitu ambacho tunafikiri tunakiona, tunatakiwa tufanye nini?
Tupate confirmation.
Tumuombe Mungu kama ulivyosema mwanzo, tumuulize Mungu kwamba God, is this you? Umeona? Na ndio maana kweli jibu la kitu chochote linaweza likaja very quick. Unaweza ukaomba kitu ghafla ukaona kimetokea.
Alafu jua huo mfano wako huo mfano wako wa kazi nimeupenda kitu kimoja ulivyosema kwamba wewe umeletewa kazi na unaenda pale kazini. Inawezekana ukaenda kazini, mimi ninavyoona, unaweza kwenda kazini ukafanikiwa, yani kipesa ukafanikiwa, lakini ukakuta ile kazi inakufanya uko so busy, uko so nini to the point kwamba unamwacha Mungu.
Hamna kwenda kanisani tena.
Ehe, au hata muda wako tena na Mungu hauna ile, yani mtu wa kuma masafari, mtu wa nini, mtu wa nini, yeah.
Yeah. Au hata
Alafu au hata vitu labda
hata ikakuweka kwenye position, if not that, sorry, if not that, ikakuweka kwenye position ya nini?
kucompromise.
Ya fraud, yeah? Na ukawa unapata hela, unaona mbona napata, bwana ni Mungu, eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo vitu vyote vitu vyote tuviangalie.
Kwa sababu sasa hivi kama tunavyosema Joy ni kwamba nasema sasa hivi watu wengi tunavaa, yani tunapima mafanikio kwa hela. Kwa hiyo nikiwa mahali ambapo napata hela, naamini hapa Mungu amenibariki na niko na Mungu, badala ya kuangalia kwamba yes, hapa napata hela, lakini vitu gani ninavyovifanya ninavyomkosea Mungu, au vitu gani ambavyo vimenitenganisha mimi na Mungu. Ndio maana Paulo ameandika kwenye nani Roman 8, kitu gani kitakachonitenganisha na Mungu? Kwa sababu kuna vitu kweli unaweza ukapata au ukakifurahia, lakini kinakutenganisha na Mungu.
Yeah,
Yeah.
exactly. Na wakati Biblia inatuambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa.
Yeah.
Lakini sasa hivi ambapo tu wengi tumebadilisha maandiko, inakuwa tunatafuta kwanza yetu, alafu mengine ya Mungu, yani ya Mungu ndio tunafanya kuwa mengine.
Vitu vingine ndio tunaozidishiwa. Yes, yes. Umeona ni hatari.
Umeona eh? Yaani sasa hivi imekuwa priority ni kwamba nisipofanya kazi tena, especially kwa nchi kama huku, kuna watu mi nasikiaga mara nyingi mchungaji yuko, jamani, mjitahidi mje kanisani Jumapili. Unajua Jumapili kwa sababu wa huku nao wamefanya kwamba Jumapili ndio siku ambayo unalipwa maybe wengine double, wengine unalipwa maybe one and a half, yeah?
Double.
Kwa hiyo watu wengi wameamua kwamba naitafuta hela kwanza. Kwa hiyo kwa nini nisiende Jumapili kanisani ambako nitalipwa double? Umeona? Alafu siku ingine ya katikati nikalala. Kwa hiyo unakuja kujikuta kweli Mungu ambaye ilikuwa ni muhimu kwanza au ambaye ndio ilikuwa Mungu kwanza awe kwanza kwenye maisha yetu amekuwa sio. Ina maana umekuwa pesa mwanzo, by the time unakuja kustuka umebaki kopo. Kwa hiyo everything comes and destroy you. Lakini pointi yetu kubwa tuliokuwa tunaisema ni kwamba unajua, unaweza ukamwomba Mungu, Mungu naomba jibu la kitu fulani, akatokea mtu na hii Rebeka, sio tu kwenye mambo ya hela au sio kwenye mambo ya maisha, hata kwenye mambo ya Kikristo ya rohoni, unaweza ukakuta unamwomba Mungu kwamba Mungu, nataka niwe karibu na wewe, nionyeshe nisali wapi.
Yeah. Yeah.
Ghafla katokea mtu akakukaribisha kanisa ambalo unakuja kuingia, kumbe sio kanisa la, yani ambalo sio kanisa zuri, ni kanisa ambalo limejichanganya. Umeona? Kwa hiyo in everything ambacho tunamwomba Mungu tujue kabisa kwamba shetani naye anakuwa anaweza akajua in a way, akaja akatanguliza kitu ambacho sicho, na ndio maana naweza nikasema kwenye mfano huu kwamba majority wengi wamesafa yani matatizo kwenye ndoa kwa sababu bwana, ukishakuwa ndoa imeharibika, vitu vingi vimeharibika, kwa sababu ukisema ukae na mwanamke ambaye hauko happy, nobody is happy in the house. Ukae na mwanaume ambaye hayuko happy, no one is happy the same way. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wanaingia out of desperation, anasema nimemwomba Mungu, anayetokea wa kwanza maybe anaonekana na vichange au anaonekana sijui vipi, mtu unakimbilia, kumbe unakuta sio the right person. Kwa hiyo kwenye kila kitu in every
Alafu hapo unajua nini? Alafu unajua nayo kitu kingine ni kwamba mara nyingi tuna majibu ya Mungu saa nyingine yanakuwa tofauti na ile imagination yetu, yaani ile package inayokuja inaweza isiwiane na vile ambavyo tulikuwa tunafikiri.
yeah.
Tunaona hata Yesu, wana Wayahudi waliambiwa siku nyingi Yesu atakuja, atazaliwa, atakuwa mfalme, Kwa hiyo nadhani in their head walijua atazaliwa na mfalme, yani katika ufalme ule, ufalme wao ulivyokuwepo kina Herode, yani atazaliwa katika wale watoto wa kina Herode, ya atakuja amevaa nani kichwani kama tunavyopigaga picha Yesu kavaa crown.
Yeah. Crown.
Hakuja hivyo, kazaliwa kwenye manga, kafanya nini?
Mm.
Kazaliwa maskini na seremala, watu wamempita Yesu, yani wanampita, wanamdharau, wanafanya nini? Na ndio unakuta vitu vingi.
Mm.
Mimi na experience yangu najua kuna watu ambao labda walikuwa wakati wako wasichana, ameomba anapewa mchumba, akimwangalia mtu mwenyewe mshamba, umeelewa? Sasa kuna rafiki yangu mmoja na yeye kulikuwa na kaka mmoja alikuwa anampenda, yani huyo kaka alikuwa huyo kaka alikuwa anampenda, unajua kumpenda Joy, alikuwa anampenda, lakini ndio wale Mnyakyusa, samahani Wanyakyusa, nisamehe, yani alikuwa ndio ule yani nguo kila kitu yani.
Mfupi, sijui mshamba, hana hela.
Sasa mimi na rafiki yangu mmoja nikamwambia, lakini wewe unajua huyu, sisi mna rafiki yangu mwingine huyu, wewe unampiga tu sopsopu. Akasema sopsopu na huko kuongea na fiksi vipi kuongea, maka akiongea pumba. Kuna rafiki yangu mmoja akamwambiaje, sikia huyu unamwambia hivi, wewe usio unaongea, tukienda mahali mimi ndio naongea. Anyway, those are the stories. Lakini labda angeolewa na yule angekuwa na furaha, maki baadaye alikaa sana bila kuolewa, akaja akapata mtu not that happy, but you see the package ambayo sisi tunaifikiri inakuja kama sivyo sivyo.
Ni ya nani ya muda mfupi.
Yeah. Kwa hiyo Mungu mara nyingine huwa anajibu kwa package ambayo sio, na shetani huwa anapenda kuleta package inayong'aa, unakiangalia unasema he, yes, hili ndio jibu lenyewe, hapa Mungu yupo.
Dhahabu.
Kumbe na ndio maana unamkuta yule nani alikuwa anaomba Elijah, wakati anaomba akapiga ngurumo ya moto, akasema Mungu yuko hapa.
Hivi
Kumbe kimekuja kisauti kivoice kidogo, ndo Mungu alipokuwepo. Hakuwepo kwenye moto, hakuwepo kwenye tetemeko.
Kidogo. Mm.
Yeah. Kwa kweli Mungu atusaidie.
Yeah. Na ndio maana ukiangalia hata dhahabu, mimi napenda sana gold, lakini unaangalia ile ambayo ni fake gold ya nini inaweza ikakuconvince zaidi kuliko gold original, kwa sababu inaweza ikatengenezwa ikaonekana imeng'aa imefanya.
Mm. You know? Yeah.
Kwa hiyo sio vinavyong'aa vyote ni dhahabu, umeona eh?
Yeah.
Na ndio maana ukiona package imekuja kama iko nzuri sana, shetani anadanganya watu kwa kuonyesha uzuri, yeah?
Mm. Yeah.
Na ndio maana unakujaga kukuta wakati nakuwa kuwa nilikuwa nasikia mtu anasema ah, ukiona mwanamke mzuri sana sio wa kuoa.
Mm.
Nikawa najiuliza why, umeona? Lakini kumbe kila mmoja alikuwa anajua kwa nini anasema hivyo au watu wanafanya hivyo. Lakini leo hii issue is not the beauty ya, yani ya nje. Beauty ya nje of course ina deceive, inaweza ka deceive, ya, lakini kikubwa ni kwamba ni kumwomba Mungu akupe the right thing ambacho hata kama ni jibu lolote limekuja, jibu lolote ni bado kumrudia Mungu, kumwambia God is this you, umeona?
It's inside. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu unaweza ukaja ukakuta, ndio maana mimi nasemaje Rebeka, hata ndio maana kuna hizi pesa za mashetani shetani huko especially nyumbani Afrika, kwa sababu mtu anakuwa na shida, amemwomba Mungu, afu anatokea mtu anamwambia kuna mchongo, njoo, kuna pesa ya haraka.
Mm.
Kwa nini iwe ya haraka? Ukifanya tu hivi, ukifanya hivi utapata hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo unakuja kukuta anapeleka watu kwenye wrong place.
Mm.
Ndio maana wengine wanaenda kuingia kwenye maoccult bila kujua.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tu oh, niliomba nikafikiria ndio jibu limekuja kutoka kwa Mungu. Hebu Mungu anatufundisha kwamba tuwe na ili inaitwa spirit ya nini?
Mm.
Discernment spirit.
Discernment spirit.
Yaani tuweze kuelewa, kuona kwamba hiki kitu kinanipeleka wapi, alafu na Mungu atatusaidia.
Mm. Mm. Alafu hata kwenye hivi vitu vya rohoni kiufupi kuna ushuhuda ambao mimi na Joy tumeusikia na kuna watu wengi wengi tu tumeshare nao wameusikia kwamba palikuwa na wamama walikuwa wanaomba kwa muda mrefu, walikuwa wamepanga siku 90 waombe.
Amen.
Wakati wamefika kama siku hapo 40 40, ulimwengu wa giza huko unatetemeka because they were going to lose hold of a very big, yani tuseme kambi yao ilikuwa inaondolewa kwa miaka kama 70.
Mm,
Kwa hiyo upande wa shetani huko wakakutana kusema tunawafanya nini hao.
mm,
Walichokifanya wakamuingiza mtu aje kuomba nao, kumbe yule ndio kaenda kawavuruga. Na alipofika kule kaenda mchungaji maskini yule mchungaji siajabu na yeye alikuwa nani, alikuwa ana nyumba nzuri, yule kaofa kumpa nyumba, kaofa kufanya nini, kumbe katika yote hilo ili kumfix, kumuondoa kiroho.
Wale wakaondoka kwenye mstari. Point ni kwamba ndio hiyo tunayozungumza kwamba saa nyingine unaweza ukasema kama huyo mchungaji maskini alivyopewa nyumba akasema, hey, Mungu kajibu maombi yangu, Mungu ni mwema, asante Mungu.
Huyu ndio Mungu kamleta.
Kumbe shetani kaleta ili nini, yale maombi yavunjike, wakasambaratishwa. Kwa hiyo iwe kitu cha kimungu, iwe kitu cha kidunia, tuombe na tumrudie Mungu kuconfirm. Na ndio maana nimesema kushukuru kunasaidia.
Yeah.
Unaporudi Mungu, Mungu nashukuru hiki umenipa, utapata tu mimi ndio nimekupa iko, mbona sijakupa wewe, hakijatoka kwangu. Umeona?
Exactly. Kabisa.
Yeah.
Basi jamani, Mungu atusaidie na tutaishia hapa, lakini tunawaomba tena watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, msiache kusubscribe, msiache kulike, kucomment, na pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba kama una topiki yako kama wengine ambavyo wameshafanya, tuambie, tunaweza tukaizungumzia, au kama unataka na wewe kuja ukajumuika na sisi, tunakukaribisha na Mungu akubariki.
Amen. Karibuni sana.
Bye.